Waimbaji nguli wa nchini Kenya ambao ni wanandoa Wahu pamoja na Nameless wameachia project mbili zenye ubunifu mkubwa sana. Hizi ni project ambazo ama ni nyimbo zenye beat moja, kwa hiyo ni kama rhythm fulani, na zote zina jina moja, This Love. This Love ya Wahu na This Love ya Nameless. Utofauti uliopo ni kwamba This Love ya Nameless yenyewe inaelezea ugumu, matatizo katika mahusiano, jinsi ambavyo wanandoa ama wapenzi wanapitia vipindi vigumu, kugombana, kutukanana na vitu vingi ambavyo vinaendaga mrama kwenye mahusiano. Kwa upande wa This Love ya Wahu yenyewe inaonesha good times, mapenzi, uzuri wa mahusiano, au sio? Kwa hiyo kwa Nameless mambo ni magumu, alafu kwa Wahu mambo ni safi kabisa. Lakini biti ni moja. Na video zake sasa zilivyo ni kwamba kwenye video ya This Love ya Nameless, muhusika mkuu ambaye ameigiza kama mkewe na Nameless humu ndani ni mke wa Bien ambaye ni mwanamuziki wa kundi la Sauti Sol, anaitwa Chiki Kuruka. Halafu kwenye video ya This Love ya Wahu, aliyehusika katika video ni Bien ambaye ndo mume wa Chiki ambaye yeye yupo katika video ya Nameless. Kwa hiyo kwenye video ya Nameless, Chiki na Nameless wapo katika hawapendani, yani hata wanavyoangaliana ugomvi kila siku, hawapendani kabisa. Halafu upande huu wa This Love ya Wahu, Bien ambaye ndo ameingiza kama mpenzi wake ama mume wa Wahu, mambo ni mazuri kabisa, mapenzi moto moto kweli kweli. Sasa hizi video zina intervene ama zinakutana sehemu. Kwenye video inaonekana hivi vizuri zaidi kwa sababu Nameless pamoja na Chiki wanatoka wanakwenda kwenye bar, sehemu kama kutoka, lakini bado wanagombana. Sasa mhudumu wa kwenye hiyo bar ambao wamefikia ni Bien ambaye kikawaida ni mume wa Chiki, lakini hapo Nameless yupo na Chiki, bado ugomvi unaendelea vile vile. Lakini mle kwenye hiyo bar Wahu ana perform vile vile, ambaye mpenzi wake Bien ni mhudumu wa ile bar, si ndio? Sasa wanakutana, yani kuna sehemu Nameless pamoja na Wahu wanakutana mle ndani, lakini hawafahamiani kwa sababu kila mmoja yuko katika maisha yake tofauti. Na vile vile Bien na Chiki wanakutana kwa sababu wakati Nameless ametoka kwenda msalani kidogo, anakwenda kuongea naye pale kama kumsikiliza. Kwa hiyo wanakutana vile vile. Halafu mwishoni inaonesha kwa sababu Nameless ni kama amegombana sana na mke wake ambaye ni Chiki, anakwenda sehemu kama kwenye counter anakaa. Na wakati huo Wahu amemaliza kuperform, ana furaha zake, naye anakwenda kwenye hiyo hiyo counter aliyokaa Nameless, anakaa pembeni yake. Kwa kawaida hawafahamiani hawa, unaona, kwa sababu ya jinsi walivyoigiza. Lakini mmoja amekwenda katika ile counter kwa sababu mambo yamekwenda vizuri, ana perform pale, she's very happy. Lakini Nameless amekwenda kwenye ile counter kwa sababu yuko frustrated na mambo ni magumu sana, kwa sababu mahusiano yake na Chiki hayaendi vizuri. Wanakutana pale na ndio video inaishia hapo. Kwa wao wenyewe wanasema kwamba the two video storylines creatively intervene with each other as the artists express the two extremes of love. Video hizi zinakutana pamoja wakati ambapo kila video ama kila wimbo wa huu unaelezea mapenzi, kupendana, raha, wakati huo Nameless ya kwake inaelezea mapenzi yalivyo magumu. Kwa hiyo nimependa sana hizi idea mbili za tofauti, lakini zile video mbili zina intervene, kuna uhusiano fulani wa location na vitu kama hivyo, wakati kila mmoja ana maisha tofauti ya mahusiano yake. So ni idea nzuri sana, nimeipenda, na zote zinatazamwa. Kwa mfano ya Wahu, of course ya Wahu ndio inatazamwa zaidi kwa sababu so far ina views zaidi ya 200,000, alafu ya Nameless ina views zaidi ya 130,000 na kitu hivi. Lakini zote zinafanya vizuri sana, beat ni moja, ideas tofauti, lakini pia wamewashirikisha couple wengine humo ndani ambao ni Bien pamoja na mkewe Chiki Kuruka. Idea nzuri sana, you gotta see these videos, na kuwekea video zote mbili kwenye description hapa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.